Manzese ni baridi.
Wali Ndondo Festival leo tupo mitaa ya Manzese na hapa tupo ndani sokoni na pembeni yangu niko na mpishi ani mama, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa, niko lele lele.
Uko lele lele.
Lele na kazi yangu.
Napenda. Mama, hebu tuambie, sisi ni Wali Ndondo na leo tuko hapa sokoni. Lakini tukiongelea wali ndondo tunaongelea wali maragi. Kutoka kwa chakula cha nyumbani mpaka sasa hivi kwa chakula ambacho kinauzwa kama hivi unapata wateja. Kwako wewe mama, hii biashara wewe unaiongeleaje?
Yaani wali ndondo ni kila kitu. Kwanza kuanzia nyumbani, mashuleni, hadi hapa maofisini kwetu. Yaani tuko hapa ofisini bila ndondo hatujafanya kazi.
Hebu tuambie wewe, kwa hii biashara unafanya kwa muda gani sasa?
Nipo hapa na miaka 11.
Miaka 11 ya kuuza chakula hapa Manzese. Chakula gani ambacho watu wengi wanapenda sana kuja kukinunua hapa?
Yaani hapa watu wanapenda wali na hasa uwe na maharage. Yaani bila maharage hujauza. Hata upike njegele, lakini bado atataka maharage.
Dada Husta, hivi ni marage gani hasa ambao mnapenda kutumia nyie kama wapishi kwenye kupika hivi? Maana mnapika chakula cha watu wengi haswa, si ndio? Lakini marage gani hasa ambao mnapenda kutumia kwenye upishi wenu?
Yaani tumefanya research maharage gani yanapendwa na wateja. Maharage ya njano. Kwanza yanaiva haraka. Pili, wengine wanakuambia sisi tuna vidonda vya tumbo, rose coco ile au yani soya zile magamba yake ni magumu. Kwa hiyo yanaenda kuwasumbua. Lakini ya njano wanakula bila wasiwasi.
Na unapikaje yani?
Unachemsha kutoka hapo unatia viungo, baadaye unatia nazi, yanachemka na
Suna nazi. Dada Husna.
yanachemka na kaa sawa, basi wateja wanapenda.
Lakini pia kuna wale wateja wenu wale, unakuta kuna mteja anakuja anasema kwamba mimi nataka ukoko na ndondo yangu hapo juu. Hivi price zile bei inakupo ni ile ile kama mtu akichukua wale wa kawaida?
Hapana. Ukoko unajitegemea. Ukoko kuna mwingine anakuambia niwekee ukoko wa buku, tunamwekea kwa sababu ni ukoko.
Kwa ukoko kuna bei zake. Unaanzia shilingi ngapi?
Buku jero na buku. Mtu akija anataka ukoko wa buku tunamwekea.
Na ndondo
Na ndondo lake. Ukoko wa buku jero wa kushiba.
unamwekea.
Sotojo namjazia hapo ndondo lake na mchuzi wake aka ana enjoy.
Acha basi. Ana enjoy.
Anapenda, ila unakuta ukoko ni mdogo.
Na unapata wateja wengi
Wengi mpaka hawatoshi.
wa ukoko.
Hautoshi. Alafu tunategemea na kurahisisha bei. Mtu anaangalia 2500, ngoja nisubiri baadaye. Anasubiri baadaye ukoko niwekee buku jero.
Wao wanakujaga mida gani hiyo? Mida ya jioni?
Sasa kuanzia saa 9, sababu tunakuwa tushamaliza saa 9 saa 10.
Watu wanakuja kuchukua ukoko wao.
Kuja kuchukua ukoko wao. Washaika oda tayari.
Hapa kuna watu wameshaweka oda tayari.
Oda ukoko.
Na mimi mama niekee hapo sahani yangu moja. Wali ndondo kila tonge tamu. Na bado tuko Manzese jamani. Kama mnavyoona pembeni yangu bado niko na mjasiriamali hapa, mama ni mpishi na tena kutuambia majina yake. Mama karibu, mambo vipi?
Mambo safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Halima Muhanga.
Halima. Hebu tuambie mama, wewe unafanya nini hapa Manzese?
Mimi hapa Manzese nafanya biashara ya mama lishe na zaidi ya miaka 23.
Zaidi ya miaka 23 unafanya biashara hapa.
Tangu usichana wangu mpaka saizi nimekuwa mama mtu mzima.
Okay, miaka 23 ya kuuza chakula hapa Manzese mama, hebu tuambie kwenye wali ndondo, katika kipindi kile mpaka hapa tulipofikia, Unaonaje biashara inavyoenda?
Biashara inaenda vizuri kama unavyoona, napika kilo 10 mpaka 15 kwa sababu vijana wengi, watu wazima, yani tuseme 90% watu wanapenda wali ndondo. Labda mchuzi mmoja mmoja, lakini sana sana wali ndondo na samaki, kachumbali kidogo, mboga majani kidogo, hivyo watu wanapenda.
Lakini mama, miaka 23 kwenye kuuza chakula, bei zinapanda, bei zinashuka, lakini ukisikia chakula cha mantilie hakizidigi 2500 mpaka 3000. Nyewe hapo vipi jamani, mnapataje faida hapo?
Tunapata kweli kabisa.
Kweli? Hebu nielezee
Pata, tunasomesha. Kwa mfano labda kama vile mimi nimepika pale wali kilo 13, nikiuza napata 150,000. Yaani nishajua kabisa hiki chakula 150,000. 150,000, Mauzo 150,000, msingi laki, wasichana wawili na walipa 5,000 5,000, nabaki na 40,000.
faida hiyo.
Nikitoa matumizi yangu 30 kawaida nabaki.
Na unabaki na change
Yani hapo nishakula maziwa nini, juisi 30,000 nabaki.
na unasomesha watoto. Una watoto wangapi?
Mesha. Mimi na watoto wawili. Na bado nilikuwa na watoto wa marehemu kakaangu, nimewasomesha kupitia biashara hii. Mwingine askari, wawili walimu wa sekondari, mmoja nesi.
I see. Hongera sana.
Haya, asante.
Hongera sana. Lakini mtu ambie kwa hapa Manzese hii biashara ya wali ndondo ndo inayouza zaidi kuliko hata useme labda wali mchuzi au wali nini?
Yaani wali ndondo ndo kila kitu. Si umeona maharage imepika kilo 3.
Kilo 3 na zinaisha zote.
Zinaisha zote na wateja wengine wakija wanasema bwana niongeze. Unaona hapa mtu akila niongeze maharage. Asemi niongeze mchuzi, niongeze maharage. Kwa hiyo wali ndondo ndo kila kitu.
Mama, kwenye hii wali ndondo hii, kwenye upande wa maharage, najua tumekuwa tukitumia maharage ya aina tofauti tofauti tangia kipindi hicho. Lakini nakumbuka mlikuwa mnatumiaga maharage ya soya sana, lakini sasa hivi mnapenda sana
Soya, roskoko. Sasa hivi watu wanapenda maharage ya njano, hayana gesi. Kwa hiyo hata mtu mwenye vidonda vya tumbo anakula. Ndio maana yanaiva, yani maji mara moja, pili unaweka viungo.
Na nasikia pia na wewe kuiva. Kwa muda gani hivi unaweka kama wewe mapishi yako
Yaani kwa mfano hapa nikibandika lisali moja tu tayari.
imeshaiva
Iva nishaunga.
maharage ya njano?
Maharage ya njano.
Jamani, sisi tunasema wali ndondo kila tonge tamu.
Kila kitu.
Wali ndondo, sija kusikia Mama Halima, wali ndondo.
Kila tonge tamu. Kila tonge tamu.
Halo, asante. Mama, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Munira Ahmed kutokea Manzese Backtown area. Hapa tunauza ubwabwa wetu ndondo ambao ndio uliotulea kutoka chini mpaka patupofikia. Mtu ambaye anaosema kuwa ndondo alijamkuza sio kweli, shoga yangu. Tunauza ndondo, tunauza ugali dona, tunauza sembe, tupo lele lele. Hatuna baya.
Ni wali ndondo, samaki, pilau.
Kila kitu. Chakula chetu hapa ni cha asili. Hatuna mambo sijui mengi, sijui maolko, sijui manini, hapana. Tukipika maharage yetu, tunapika maharage yetu ambayo kitunguu, karoti na hoho tu, na nazi yetu tukiweka tumemaliza. Hatuna sio mambo mengine ya kuweka sijui tangawizi, sijui vitunguu saumu, sijui nini. Tunapika chakula chetu cha asilia.
Na wewe kama mama ntilie, hebu tuambie una miaka mingapi hapa kwenye haya maeneo?
Mimi sina miaka mingi sana, ila kama nina miaka miwili hivi au mitatu.
Unaweza kutuambia kwa nini watu wengi sana maeneo haya au watu wengi ambao tumekuwa tunapenda wali ndondo? Wewe kama mama ntilie na kama mama.
Wali ndondo kwa asilia, kama mimi ni mama, kwanza unabana bajeti tofauti na mboga nyingine. Sababu ukipika wali maharage inakuwa kama una watoto kama hata watatu wanne, basi unawapakulia wanalizika na wanatosheka. Na pia ukiacha kulima swala kubana bajeti, pia inasaidia kumuongezea mtoto pia naye ufahamu na pia na damu, na tunaelewa. Kwa hiyo tunaelewa kabisa ni kitu kitamu, ukila kina ladha yake, na sio sisi tu tunaopenda maharage, hata wenzetu huko pia wengine wanapenda maharage, na maana kuna hata maharage ya kopo wanaweka, kwa sababu nini? Wanapenda nao pia nini? Maharage.
Na wewe kama mama ntilie, hebu tuambie ni maharage gani ambayo unatumia, maharage aina gani? Maana ni kipindi cha miaka mirefu na watu maharage yamekuwa yakibadilika, hasa kwa mama lishe mmekuwa mkibadilisha nini maharage tofauti tofauti. Unatumia maharage gani?
Mimi natumia maharage yale ya njano, ndio kwa sababu wengi wanatumia yanakuwa hayana gesi.
Yale mengine mtu anakuambia mimi bwana ninakuwa na vidonda vya tumbo sijui hivi nanitia gesi sijui nini. Kwa hiyo lakini akila haya anakuwa burudani kabisa. Na nashukuru Mungu wateja wangu mimi wanapenda maharage yangu na wanapenda viungo vangu ninaoviweka, na ndio maana sijaweza kubadilisha tangia miaka yangu yote ninavyopika.
Na kila siku ukipika unapika na nazi.
Napika na nazi lele lele shoga yangu.
Halo. Ah, wanasema Manzese mabegani.
Backtown Elia mambo ndondo.
Wali ndondo kila tonge tamu.
Wali ndondo, Kila tonge tamu, kila tonge tamu.
Tunasemaje wali ndondo? Wewe. Mama, habari.
Kwema mwanangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Tatu John Simba.
Nani?
Tatu John Simba.
Tatu John Simba. Mama, we ni mfanyabiashara hapa Manzese?
Sana toka muda mrefu tu nipo hapa.
Okay. Na kuona mama unakula wali ndondo hapo, una enjoy kabisa chakula chako. Hebu tuambie, wali ndondo wewe kama mama unakumbuka nini hasa?
Nakumbuka toka enzi ya ujana wangu mpaka sasa ni chakula changu hiki.
Ulikuwa unakipika sana nyumbani?
Sana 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 sana. Sana.
Kwa mara ngapi labda mlikuwa mnakula wali ndondo nyumbani?
Kwa kifupi ni chakula kilichotulea. Yaani tumekula ni muda mrefu tu ambacho haiwezi kuhesabika.
Na hapa sokoni mama, wewe unafanya biashara gani?
Mimi niko kwenye biashara ya vitu vya mezani kama vile maji, nahifadhi vyakula kwenye mafriji na vitu vingine vidogo vidogo.
Hebu tuambie wewe kwa wiki ukija hapa, kwa mantilie hapa, mama zangu wa nguvu hapa, unakula wali ndondo hata mara ngapi kwa wiki?
Kwa kifupi ni kila siku.
Kila siku unakula wali ndondo.
Kila siku.
Na ni kitu gani hasa unachokipenda kwenye wali ndondo? Labda unapenda wali ndondo ambao ni chukuchuku au ni wanazi?
Wanazi.
Mama wewe, unajua kulipika? Unajua kulipika ndondo la nazi?
Wali nazi mama.
Wali nazi. Haya mama, nashukuru sana, natumaini una enjoy.
Asante.
Mama, habari jamani.
Nzuri, karibu.
Mpaka wanaekea samaki Mweke pembeni bana.
Sasa mweke pembeni.
Mimi nataka watu walione leo wali ndondo kwanza.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani mama?
Twa Pili.
Pili.
Pili Chalami.
Dada Pili. Wanavyokujua. Manzese nzima inamjua dada Pili.
Sote Pili.
Hasa dada Pili, kwanza hongera.
Asante.
Pole kwanza na kazi.
Na wewe pia.
Asante. Bana wewe. Asante. Lakini mtuambie, naona wali ndondo wako hapa, wali wako kwanza una njegere. Kwa nini wali wako una njegere ni wa utofauti?
Mchele mmoja, mapishi mbalimbali.
Pishi.
Upo. Karibu.
Hebu tuambie wewe kwenye hii biashara una miaka mingapi hapa Manzese?
Na miaka kama 6 hivi.
Miaka 6 biashara. Hebu tuambie ni changamoto gani hasa ambayo nyinyi mnakabiliana kama mama ntilie?
Changamoto yetu, wateja zetu hawataki kwenda juu, wanatuumiza. Yaani 2000 bukujelo. Sasa hatuendi juu, sasa tunazidi kuwa tunataka walete 3000, 5000. Wenzetu kote huko mavyakula, lakini sisi yani tuko chini sana.
Lakini wali ndondo twende mbele turudi nyuma.
Chakula kama hiki.
Yaani miaka yote ukija kwenye wali ndondo unaambiwa shilingi 1500, unaambiwa shilingi 2000 hapo shoga yangu. Si ndio? Kwa hiyo kuna faida yote ambayo mnapata?
Faida ipo.
Mna kinyonge sasa.
Kinyonge sana lakini. Yaani kinyonge. Nataka wale walindondo hata 3000. Sio maana sisi kidogo tungetoka shavu tungeendelea.
Unaendelea kidogo. Maana wali wako wanili maharage yako hayo ya nanasi au ndo yako?
Nazi. Maharage ya nazi.
Na maharage gani hasa ambayo unapenda kuyatumia wewe?
Njano.
Kwa nini?
Nayapenda kwenye sahani, yanavutia. Yana mvuto fulani. Na ni chakula chako kama hivyo umevyoona hapa. Ukiweka lile harage jekundu haling'arishi.
Halipendezi.
Halipendezi kwa wastani.
Hasa kwa ili ndondo hili la 3000 hili.
Mwenyewe uoni.
Naona
Sasa umetoka kwa ngapi mpaka umefika hapa?
Sasa wale wako tofauti shoga yangu, wali njegere. Bado una ndondo la njano.
Yaani siangalii nani.
Kwa hapo unaongezea nini? Au ndo sahani imeshaisha?
Hapa ndo naongeza, kuna majani hapo. Kuna bamia kidogo, nyanya chungu.
Hebu weka kwanza. Weka tuone. Tembele hilo. Mbona kidogo hivyo shoga yangu anipunja nawe.
Dada mwaya.
Ehe.
Kesho jitahidi kuwahi.
Nitawai mapema sana, saa 6 niko hapa.
Nyanya chungu unatumia?
Nyanya chungu weka mama.
Weke na dagaa kidogo.
Nazipenda balaa.
Nauzaga ugali ila kwa vile nimekuheshimu.
Jamani wewe. Asante, asante da.
Natumia dada. Hivi kwa siku unaweza ukauza hata sahani za wali ndondo kama ngapi?
40, 50.
Sahani 40 za wali ndondo. Manzese mko vizuri kweli. Kwa sahani kama hii dada, dapili, kwa sahani kama hii ya mteja wako, mteja wako anakuwa anakufuata au wewe unawafuata? Au wateja wako unawapataje pataje?
Mimi wateja wangu nawafuata.
Unawafuata mwenyewe?
Nawafuata mwenyewe.
Sasa unajuaje hili banda la Dapili?
Ili wanaokuja wapo, wanaofuatwa na wapo. Yaani wote mimi changamoto hiyo ninayo ya kuwafuata na wanaokuja mezani. Maana viti vyetu hapa kimoja, sasa kimoja wateja wanakaaje? Viti hamna sehemu, yaani soko letu bado tunaona mazingira tunayoishi. Kwa hiyo anadai watatutengenezea na sisi tukae sawa.
Na wateja wenu wengi ni wafanyabiashara wa hapa hapa au na nje?
Na wa nje pia na wa ndani humo.
Baba, mambo vipi?
Mambo salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Jumanne Shabani Selungwi.
Jumanne Shaban Selungwi.
Naam.
Unajisikiaje?
Najisikia fresh.
Nakuona unakula wali ndondo baba yangu, eh? Hichi ndio chakula chako pendwa au ni leo tu umeamua kula?
Hapana, ndio chakula changu pendwa hichi.
Ehe. Sasa hebu tuambie kwako wewe historia ya wali ndondo, tangia ukiwa mdogo mpaka sasa hivi upo hapa sokoni.
Ndio. Historia.
Ndio chakula ambacho mlikuwa mnakipika sana nyumbani, ndio kilikuwa chakula pendwa. Hebu tuambie kwa upande wako.
Sawa, sisi ni watu wa pwani. Kwa hiyo kula wali jambo la kawaida. Kwa hiyo wali ndondo ni haswa mahala pake. Si unajua historia ya pwani? Mimi ni mtu wa pwani. Naam. Historia ya watu wa pwani wanapenda kula ubwabwa, wanapenda kula maharage, tunapenda samaki. Hiyo ndio historia ya watu wa pwani. Lazima tule vitu line line. Na
Lakini hebu niambie kwako wewe wali wako unapendaje? Wali ndondo uwe na nazi au uwe chukuchuku tu?
hapana, sisi wali ndondo lazima uwe na nazi haswa.
Na nilisikia sasa zile unasema kwamba ndio unauza nazi hapa.
Na mimi ndo mkuna nazi katika soko la Manzese. Ni mfanya biashara wa nazi na pia nakuna nazi. Natoa huduma kwa mama lishe sokoni pamoja na jamii nzima ya maeneo ya Manzese, Mburahati, Kigogo, Tandale, kwa tunahudumia hivyo.
Kwa mara nyingi sana mama lishe wanakujaga kwako wananunua nazi kwa ajili ya kuweka kwenye wali.
Na chakula, mahoteli yaliyo karibu hapa kama vile Nefarendi kwa Argentina na hoteli nyingi tu.
Okay. Na kwako wewe hebu tuambie baba, biashara unaionaje hapa Manzese?
Biashara ni nzuri, pamoja tuna ugumu kidogo wa kiuchumi, lakini alhamdulillah, maana tusitaki kusema uongo, kile kiasi cha mboga kinapatikana. Usitake makuu, lakini kwa siku napata riziki yangu, na hapa nilipokuambia nasomesha watoto wawili wako chuo kikuu. Na hii biashara nazi.
Kupitia hii biashara yako ya nazi. Hongera. Wali ndondo kila tonge tamu. Na mimi jamani nimeamua kuja kumwonjesha dada yangu hapa. Nimemwona anafanya kazi, anaosha chupa hapa, anazisafisha kwa ajili ya kuweka maji safi kabisa. Nikasema jamani dada yangu, njoo uonje wali ndondo, kila tonge ni tamu. Mambo vipi mrembo?
Poa mzima?
Mzima. Mbona umepoa hivyo?
Hamna.
Umechoka eh?
Hapana.
Kwa majina unaitwa nani?
Fauzia.
Fauzia. Kama unavyoona Fauzia, mimi nimekuletea sahani ya wali ndondo. Unapenda wali ndondo wewe?
Napenda.
Unakula mara ngapi kwa wiki?
Kitaka kila siku au
Kila siku wali ndondo. Kwenye ukuaji wako unakumbuka nini hasa kuhusu wali ndondo?
nakumbuka tu mamangu akatala nipikia basi.
Wali ndondo! Siwasikii wanaume! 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 Wali ndondo!
Kila tonge tamu.
Ah, siwasikii wanaume wa Manzese, wali ndondo!
Kila tonge tamu.
Kila tonge moja tamu. Kila tonge moja tamu.
Nakubali, nakubali. Mambo vipi?
Hapo safi kabisa.
Mko poa?
Kabisa kabisa.
Hebu niambie, najua wewe ni mtoto wa Manzese.
Kabisa. Boni ya hii, boni ya hii.
Boni ya Born and raised here.
Ah. Yes, hai.
Ah, hatari sana. Hebu mambo vipi kwanza?
Safi kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Saidi Salitanda, Chief Ballet wa Inzagi.
Unasema?
Chief Ballet in short.
Ah, Mr. Mohamed. Mimi hilo ndo ambalo nimelinoti mimi.
Hilo jina la dini hilo.
Ya dini.
Yeah.
Ehe, hebu niambie kwanza, tuanze. Naona kwanza umeshafinya hapo wali ndondo. Ulikuwaje kwaje? Ulikuwa mtamu?
Uko vizuri, uko vizuri. Mama anajua kupika, katia nazi kwa heshima kabisa. Kama tunavyotaka tu wa pwani.
Ehe. Ah, we mtu wa pwani.
Ah.
Hebu niambie, wali ndondo unajua umekula tangia ukiwa nyumbani mpaka sasa hivi mantilie wengi sana wanapika wali ndondo. Na ndo chakula ambacho tumeshakizoea bana kwenye maisha yetu ya halisi, kila siku tunakula wali ndondo. Lakini wewe hebu niambie, umesema umekuwa hapa Manzese kuanzia ukiwa mdogo mpaka hapo ulipofikia. Experience yako ya wali ndondo, tunataka tujue unakumbuka nini hasa kupitia wali ndondo?
Wali ndondo nakumbuka sana, kuna maharage yale mekundu, achana na haya ya kisasa. Kuna maharage fulani kwa mekundu hayo. Kwanza ya hivi hadi kwanza waweke magadi. Yanafosiwa ya hivi. Hiyo nakumbuka mimi naenda shule narudi bado hajaiva. Lakini tunashindwa kwenda kucheza kwa sababu tunasubiri maharage. Itoke hata umepika nyama nini, lakini maharage ndio specialist yetu. Basi tumezoea hadi sasa hizi ndio tunapenda zaidi.
Na sasa hivi maharage wanaotumia, unajua wanatumia maharage gani?
Sasa hizi nasikia kwa mengi mengi, sijui kuna nini ya nini.
Unajua maharage ya njano.
Ya njano nimeona nasikia ndo Mbeya yale.
Hayo sasa ndo wanaotumia mama ntilie kupikia huku mpaka mnapenda wali ndondo vile wanatumia maharage ya njano.
Kwa sababu wanaogopa gharama, kwa sababu ya mekundu pia na gharama yake.
Lakini najua ya njano pia yanaiva haraka afu ni matamu.
Haraka ni ya kweli, anakuwa laini mazuri kweli, ni kweli kabisa.
Hebu niambie kwako wewe hapa unafanya kazi mazingira haya, si ndio? Wali ndondo unaula mara ngapi kwa wiki?
Kwa wiki kwanza siwezi kukosa, nitapata zambi, hata niwekea mboga zote, lakini nitaambia maharage niwekee. Hata kama ugali maharage lazima yawepo. Na hisi sio sisi tu, nishaenda kwa mabosi kadhaa utakuta samaki mkubwa nini, lakini maharage lazima yapo.
Au ndio pia mama mtu naye anakupikiaga hivyo?
Pia nasikia ina protini sijui na nini, pia labda tunaforce mazingira yetu yapate. Ndio sio okay.
Si ndio?
Kweli kabisa.
Basi hebu toa salamu kwa watu wote hapa.
Mimi nawapa big up wote wali wanaokula wali maharage, wasidharau chakula chetu cha asilia kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo dadangu.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Bangala, Mluguru wa kwanza kusoma sana elimu yangu ya juu.
Unasema?
Yaani Mluguru wa kwanza mwenye elimu ni mimi hapa.
Ni wewe.
Bangala.
Hapa Manzese ndio umezaliwa?
Mimi sikuzaliwa hapa, mimi nimezaliwa Kinole huko. Ila nimekuja kutafuta maisha hapa. Lakini maisha ya Manzese nimeyapenda. Nimekuja mwembamba lakini nimekuja nilikuwa mnene. Kwa sababu gani? Mama hapo wote. Kwanza kwenye misosi. Alo. Wanajua wana balaa.
Chakula gani ambacho unakula sasa hapa kwa mama?
Hapa mpunga nazi, mboga nazi, wali nazi, kila kitu nazi.
Wali ndondo nazi.
Nazi. Oh, uone tena unapoteleza mkono.
Kwanza nimesikia umekula sahani tatu hapa.
Saa 3 bado tena hapo tunaendelea mbele. Ani nimesoma sana.
Hebu tuambie, umesema umesoma sana, si ndio?
Nipiga form 1, form 2, form 3, form 4. Nikafeli. Baadaye nikachagua niende China, nikaacha.
Yaani ukakataa. Ukakataa kwenda China wewe. Yaani wewe ndio ulikataa.
Mimi nimekataa mwenyewe.
Na hapa Manzese sasa hivi unafanya nini?
Hapa mimi kazi yangu kuwasaidia mama mboga mboga, kuwachukulia mboga kuwapelekea hapa na hapa mfukoni kidogo nipata kibunda baridi.
Ehe. Kwa kabla hujaanza kuuza mboga mboga kuwasaidia kina mama, shughuli gani ambayo ulikuwa unafanya hapa ndani ya Manzese?
Nilikuwa napiga debe.
Na hiyo kazi ulikuwa unafanya kwa muda gani? Kwa miaka mingapi?
Nimepiga kazi kama miaka 4 hivi.
Faida unapata?
Faida kule hamna faida kama za huku.
Wapi ulikuwa unafanyia?
Nilikuwa ng'ambo pale.
Sasa hivi ndio umehamia huku sasa.
Mimi kwa kina mama zangu huku.
Kwa hapa faida unapata.
Vibaya mno.
Kwa siku.
10,000, 15 kawaida nakunja.
Sasa hivi ni saa kama saa 9 hivi. Mpaka sasa hivi umeshaingiza shilingi ngapi?
Hapa nimeingiza 7,000. Na kula nimekula kupitia ndugu zangu wenyewe mpaka jasho linanitoka. Ndondo hivi bana, cheki bana jasho linavyonitoka.
Kila tonge.
Tonge ndondo.
Wewe. Sasa umesema ile 7,000 ile. Asema ziko kwenye ile 7,000 ile mwanangu, umeupiga mwingi sana. Umeona eh? Umesema una familia?
Familia mi mama baba wapo.
Wewe hapo mke, watoto.
Mke mama mimi sina, nisidanganye. Mungu kwanza atanikashifu.
Watoto.
Watoto nao wawili, kila mtu na mama yake.
Sasa kwenye ule mfuko wa watoto ule, embu ongezea ili liteni ili. Ehe. Kwenye ile 7,000 ile ambayo umeniambia, ongezea ili liteni kwa ajili.
Kwanza mimi nitakushukuru sana kwa sababu yani unajua ani kuwatunza wale watoto kipengele ujue. Lakini kwa hiyo bei inawasendia.
Wako la ngapi kwani?
Huyo wa kwanza yuko darasa la 3, yule mwingine yule Yule bango hata shule sina taratibu naye kwanza, kwa sababu maisha yangu ni maseke. Maseke. Ila yule kukubalini kwanza. Ongeleni kwanza kwa kutufikisha mpunga.
Sema wali ndondo.
Wali ndondo. Dua peponi nyinyi wote moja kwa moja kwanza.